Kikubwa zaidi kwanza tukumbuke kwamba leo ni siku ya uteuzi. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya kurudisha fomu. Kwa hiyo leo mwezi Novemba tarehe 5 ni siku ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo ina maana kwamba matarajio yangu ni kwamba maeneo yote nchi nzima zoezi la kurudisha fomu na kuchukua fomu lilianza 29 mpaka jana tarehe 4 limekamilika, na leo ni siku ya uteuzi. Sasa siku ya uteuzi manake wale waliochukua na kurudisha fomu ndio mchakato wa uteuzi kwa mujibu wa kanuni wanataka wateuliwe, wanapaswa kuteuliwa. Kwa hiyo ni amani kwamba wale wote ambao warudishwa watakuwa wameteuliwa kwa sifa na kwa mujibu wa kanuni zao, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zilivyoelekeza. Sasa inawezekana kwamba kuna baadhi ya majina yameunguliwa. Sasa bahati mbaya, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika kule katika mitaa chini na kuna wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Jukumu sisi hapo ofisi kuu kwamba tunapokea taarifa mbalimbali zile za changamoto, zile za mafanikio, lakini hata asubuhi niliweza kupokea taarifa hizi kwa malalamiko mbalimbali ambayo ofisi yangu inaendelea kuratibu kufuatilia taarifa hizo zote kwa kina. Kubwa zaidi ni kwamba wale ambao pengine, imani yangu ni kwamba wale waliopita bila matatizo, hata kwamba wameteuliwa vizuri, hiyo ina shida, lakini wale ambao watakuwa huenda wameondolewa kwa hila au kwa makusudi, basi ofisi yetu itafuatilia kwa karibu. Ndio maana hivi sasa nimetoa maelekezo kwa wale zile kamati za rufaa kuhakikisha kwamba zile rufaa wasipitishe kama rubber stamp, zile rufaa waweze kupitia rufaa ya moja mpaka nyingine. Nia yangu ni kwamba kama mtu ameondolewa kimakosa, amekidhi vigezo lakini ameondolewa kimakosa, kamati ya rufaa lazima isimamie hilo, kila mtu mwenye haki yake aweze kurudishwa. Kwa hiyo mtu pengine kama ameondolewa kwa kukidhi vigezo vya kanuni kama vigezo vya uchaguzi, hiyo sawa, lakini kama mtu ameondolewa kwa hila, kwa sababu hao wasimamizi wa uchaguzi nani ni binadamu wako chini kule. Kwa hiyo kama mtu ameondolewa kwa hila, basi kamati ya rufaa iweze kusimamia kuhakikisha haki ya kila mmoja inapatikana. Kwa hiyo yale makosa yote ambayo yapo katika njia moja au nyingine ya ambayo yamefanyika, huenda pengine mtu msimamizi msaidizi wa uchaguzi amefanya makosa, basi kamati ya rufaa, ndio maana nimetoa maelekezo bold statement kwamba wao wahakikishe watu wote ambao pengine wameanguliwa kimakosa kwa hila wanarudishwa, kwa sababu tunataka kwamba kila mtu apate haki yake ya kutimiza takwa la kidemokrasia kama tulivyoelekeza.